Kigoma ni aje? Ni baada ya kuchana kalenda na tukio la kibabe kabisa la Kasaco Awards. Kasaco TV hatujapoa kabisa. Na sasa tunamleta kwenu mbuzi la mambuzi, mbuzi la kibembe, Maseba mwenye mji, au unaweza kumwita jiwe la msingi. Si mwingine ni yule yule nembo ya mziki wa nyumbani, yani Nyagoman Bebero.
Nyagoman, ambuzi la mambuzi. Nyagoman, mbuzi la mambuzi. Ekelembe, ekelembe, Nyagoman, ekelembe.
Tupo naye katika kuliamsha dude na wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili 2025 kwenye ukumbi wa Dodoli Bar D1 au maarufu Kinyumba. Ni kuanzia mida fulani hivi ya jioni hadi baadaye sana au miswaki. Cha kufanya, fuatia kadi yako chap kwa Nyagoman mwenyewe, usije ukapitwa na tukio hili la kibabe kabisa. Bila kusahau kutakuwepo na uzinduzi wa extended playlist au EP siku hiyo hiyo. Hakika sio siku ya kukosa kabisa. Na kama upo single, njoo na ex wako, labda mnaweza mkapasha viporo. Ni siku ya kugonga cheers na zile VIP couple kwenye red carpet pamoja na masuperstar kama wote. Tunasemaje? Tunasemaje? Mwaka huu hakuna visingizio.
Ala, kumbe.
Kasaco TV, we make it happen.
Naitwa Raston 4G. Karibu sana bana, hii ni Kasaco TV na leo mbele yako bana unamuona ni dada yetu mmoja kati ya waigizaji wanaopiga mwingi, wanaopiga wa kutosha sana area zetu hizi hapa, na leo nimeamua kumtembelea bana, tunapiga story hapa. Kama unavyojua tupo location pia, ndo tumeufungua mwaka hivi kwa heka heka za hapa na pale. Tutakuja kujua nini kinaendelea huku nyuma ya story zingine, au sio? Karibu sana. Nyuma ya kamera kasimama Sele na nipo na my sister hapa. Mambo vipi?
Poa.
Wema?
Kwema, mambo yanasemeje?
Tuko poa. Upo location leo tena mama?
Ndio, nipo location.
Tutarajie nini hapa kinaandaliwa?
Yaani hapa tutarajie ni story nzuri, yenye mafundisho mazuri, ni kitu yani mambo ambayo tunayaishi. Na baadhi ya mambo ambayo yamechezeka humu, na mimi kuna baadhi ya mambo mimi nayafanya.
Ni sini gani ambayo umewahi kucheza ukahisi mbona huyu jamaa director kama aliyaona maisha yangu hapo nyuma?
Yaani hapo kabla nilikuwa sijawahi kucheza, lakini hii story yani nilivyo, yani pate yenyewe nilo play humu ndo maisha yangu, yani ndo ninavyoyaishi.
Ndo wewe sasa.
Mimi sasa. Ndio watu.
Wananyooka muda.
Lazima anyooke.
Yeah, anyway, umekuwa mwigizaji kwa siku nyingi na hivi una enjoy kucheza na nani?
Kwa hapa kambini kwetu, mtu yani nikipewa mtu wa kucheza naye nika enjoy Makela.
Kwa nini Makela?
Na enjoy sana kucheza na Makela kwa sababu Makela kwanza ni mtu anaongea Kibembe halisi na ni mtu ambaye anaongeaga tolebe sana. Kwa sasa kuna mtu mwingine ni anaongea tu para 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 para, lakini kwanza anatuliza script. Le abibyo ube mbembe na ale be atendile. Kwa hiyo unakuta ni kuna vitu yani mtu tukikutana na Makela kwenye scene basi hiyo scene huwa ni ya moto. Kama ni upole upole, kama ni ugomvi huwa ni ugomvi mwanzo mwisho.
Ugomvi mpaka watu wanashtuka, watu wako serious ya.
Yani mwanzo mwisho yani.
Yeah, fani zipo nyingi, umechagua kuwa mwigizaji kwa nini?
Kwanza mimi nilikuwa sijui kama mimi naweza kuja kuwa mwigizaji, ila nilikuwa natamani wanavyoigiza wenzangu. Yaani nilikuwa natamani labda na mimi nigeuke tu niwe Aunt Ezekiel, niwe Masepeto. Lakini pale nilipoambiwa tu na picha ni yani wewe ulivyo muonekano wako, uongeaji wako, yani kamdomo mdomo kako wako, yani kanafaa kabisa kuwa msanii.
Kwa hiyo picha ndio amekuleta kwenye fani.
Yani picha ndio inaenda kwenye fani, na nakumbuka siku hiyo picha na ameniingiza kwenye fani pia ndio ilikuwa mara kwanza kumuona Donat. Pale F Center alikuwa anafanya mazoezi. Nikamwambia mimi siwezi Donat na picha, na akaniambia utaweza. Na ndo tukaanza mazoezi na akina Stafa, tukaandaliwa pale, tukaenda kufanya movie ya Msongani Kigoma. Baada ya kufanya movie ya Msongani kila mtu akaona sasa tunaona, tunaweza. Nikaona kumbe huku kwengine nilikuwa na randa randa tu, kumbe nilikuwa napoteza muda. Basi ngoja nimejipata, ndo mpaka sasa naishi nayo.
Ni story gani kubwa ambayo unaweza ukamwambia mtu anayetamani kuwa mwigizaji kama wewe? Yani kuna ile story ambayo bana, ukija kwenye fani ujiandae kwenye hili na hili na hili.
Yaani mtu yote anayetaka kuingia kwenye fani ya sanaa, kikubwa kabisa ni mambo kama matatu, mambo manne, lakini kikubwa jikubali kwanza. Ukijikubali umomo pia kuna nidhamu katika kujikubali, umomo pia kuna kubali kuelekezwa. Yaani ukiyafanya mambo matatu hutosumbukiwa na kitu.
Yeah. Wazee wetu baadhi wanaamini kwamba hii kazi mnayofanya ni uhuni. Waweke sawa kwanza.
Ni kweli hata pia na mimi nilivyoanza tu hii sanaa, babangu pia aliambiwa hivyo. Lakini pia babangu aliyokufanya kazi kwenye shirika ya mtoto ana haki, wanaambia watu kila mtoto ana haki yake. Lakini mimi nawatoe tu watu kwamba hata walioko makanisani wanaocheza kwaya na ndo ni wahuni kuliko hata sisi tulioko huku.
Mbona wamewazidi?
Hapana, yani walioko kwenye kwaya, walioko makanisani wanaovaa manguo yale heshima ndo wahuni kuliko sisi tunaovaa vinguo vya ajabu. Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi nikivaa kinguo kifupi, wanaume kwanza wananiogopa. Ule mtu ni muuni sana. Wanaenda kwa yule ambaye anajistiri mavazi ya kujistiri. Kumbe ndani yake ni mbwa mwitu.
Bana, tumepewa kodi, mbinu za kivita hizo tumepewa na my sister. Hizo ni mbinu za kivita. Yeah, by the way, kuna msanii ambaye amefungwa na kesi yake inaendelea saa hizi, kuna jitihada zinafanyika kuweza kumnusuru kwenye hiyo kesi. Kama msanii na tukio nzima linavyoelezwa hivi, una nini una neno gani la kutupia hapo kwenye msala mzima wa hiyo kesi?
Mimi niseme tu bwana mwenzetu mwana kaisha ya koroga, na siku zote tunaambia ukiyakoroga utayanywa, na ndo anayanywa sasa. Sasa unywaji ndo mbaya. Mbeme nakwambia sola talaso asolechi.
Yaani dozi imekuwa ya moto.
Dozi imekuwa ya moto, maana alienda mara kwanza akarudishwa tena ameenda, na mara hii tusipokuwa hasira sisi ndugu zake, marafiki zake, wafanya wote tunaofanya sanaa wote pamoja na nyewe waandishi, tusiposhikana mkono mwanetu ataenda kupotea. Na pia vile vile hakitoka na hisi atakuja kuwa mwalimu wa wengine. Unapoambiwa jamani ogopa sketi ya shule, ni wanamaanisha. Mbona kuna watu tu jamani mshangazi ipo. Watu wazima ambao washapigwa masingomaza wapo. Unaweza kuwa singomaza lakini wewe sio mshangazi. Maisha yashakupiga. Basi oa, tulia na hao watoto wadogo hao acheni. Yaani toka tunazaliwa tulikuwa tunaambiwa tu acha kucheza na watoto wa chini ya miaka 18. Yeye kwanza yupo juu ya miaka 18. Sasa si atafuta walika lake. Na Isa akitoka huko atakuja kuwa mwalimu mzuri. Na apewe tu nafasi huko GBV azidi kuwaelimisha watu, jamani usiende pale kwenye sketi za shule, ndio kilichomponza mwanetu. Lakini pia tunapambana kwa uwezo wa Mungu atatoka.
Yes, kwa sisi tuliobaki sasa tumejifunza nini kwenye hili tukio?
Unajua tukio linaweza likafanyika, lakini kwenye watu 1000 waliopata fundisho wakawa watu wawili tu, wengine watu wakasema ah, ni yeye tu bahati mbaya. So, unajua kuna mtu anajikutaga mimi ndo mwamba, mbona mimi ni natembeaga nao tusije kupata kesi kama hiyo. Eh? Na wakati kuna mwingine anasota, mwingine anakuambia ah, yule ni mjinga tu, alisahau kodi. Ah. Kwa ndo hivyo.
Alisahau mbinu za kivita.
Alisahau mbinu za kivita. Sasa kuna mtu mwingine anakuambia mimi mbona ndo mchezo yangu hiyo, na ni mtu mzima kabisa huyo, labda na wajukuu, wanawake, lakini bado anaendelea kucheza na watoto. Sasa bati ya mwipo si ya mjomba. Mwanetu kaenda karudi na msala, na kuna ambao wamezoea hizo mambo wanadunda.
Yeah. Mara ya mwisho ulionyesha nia ya kutaka kushiriki kwenye moja kati ya kazi za Lamata. Mwaka ndo mbichi sasa hivi. Tutatoboa?
Lazima tutoboe. Si unajua kwanza mipango inaanza mipango, na mipango ndio hivi ninayo. Hata kama sitofika kwa Lamata, lakini nahisi hata kampuni zinazofanya movie zinazoenda Azam, GSTV ni nyingi. Hata nisipoenda huko mwaka huu, niishie tu kwa hawa wa chini ya wakina Lamata, jua sijui Uba nini, nishuke hata huku kwa wengine ambao wanafanya vizuri hapa Bongo. Nao pia nitakuwa nimetimiza baadhi ya ndoto.
Yeah. Tumalize, tuelekee kumaliza story yetu hapa. Saizi movie imekuwa ni Ni kazi ambayo imewavuta wengi saizi, watu wengi saizi wanafanya. Ukiangalia leo kuna watu karibia wanne hivi wameingia location, kitu ambacho haikuwa kawaida siku za nyuma. Ya kuingia location ilikuwa kwa kubahatisha bahatisha. Unadhani nini kimechangia sana watu wamekuwa wanaingia sana hivyo?
Kwanza niseme nini kinachotuvutia zaidi, kwanza ni sifa tunazozipata. Kwa sababu unapofanya kitu chako kikisifiwa, ukipata watu wa kukusifia na watu wa kukutia moyo, lazima utafanya kwa bidii. Na kingine pia tuishiwa na umu hapa nchini kwetu ajira sasa hivi hamna. Na wasomi na sisi ambao hatukufika hata darasani ajira hamna. Lakini sasa unakuta ukijiajiri huku kwenye sanaa, yani sanaa yote hapa kambini, kidogo kipato unapata, kidogo umaarufu pia, kidogo pia tunakuwa tuna elimu zingine. Kwa sababu saa zingine tunacheza story ambazo zinatugusa sisi wenyewe kwenye maisha yetu. Kuna story zingine ambazo tunazicheza kujua kuishi na watu. Na pia vile vile kila mtu anapokuwa nyumbani kwake anakuwa na makasiriko yake, matabia yake. Lakini tukifika huku location tunaambukizana tabia nzuri. Yani hicho.
Ushawahi kucheza na mtu afu baada ya story ukakutana na kimessage, ah, mwanangu unaonaje tukiyajenga sasa? Tuanzie hapa sasa tuendelee maisha. Ishawahi kutokea baada ya sini ukakutana na message za namna hii?
Yani hizo huwa zipo nyingi. Kuna mtu anakuja kabisa street anakuambia, kuna mtu mwingine anaishia tu yale yani zile hisia hisia tu zile, yani matendo matendo. Kwa sasa mimi natoka
Ukisoma kodi unaona huyu anautaka.
huyu anautaka. Sasa ukijua huyu anautaka, yani wewe msogeze sasa wewe rafiki yako. Kwa sababu ukimweka mtu rafiki yako hawezi kukutongoza. Mwanamke yoyote yani ukiona kama mwanaume ni mtu wako mnafanya naye kazi na anaonesha nia kukutongoza, dawa ni moja tu, mfanye kuwa rafiki yako. Mpe siri za bwana wako.
Kodi nyingine hii tumepewa, mbinu nyingine ya kivita tumepewa wadada. Hii inawahusu.
Yaani mpe siri za mpenzi wako, mpe siri za ex wako, atashindwa yeye kukutongoza, ataishia unajua na mimi niliwahi kuwa na mtu lakini tayari ushamkatia nyaya zile za kuunganisha ili tupate yani tayari ushaisha.
Umekata umeme. Okay, ukipewa dakika moja ya kuongea na waigizaji wenzako utawaambia kitu gani?
Upendo.
Imeenda hii.
Upendo tu.
Unadhani changamoto kubwa sasa hizi tunayoface kama waigizaji ni nini?
Changamoto kubwa ya unafiki umekuwa mwingi. Yaani ni hatupendani, tunachekeana tu hapa, lakini tunaozungumziana au tunaoombeana ni makubwa sana. Yani upendo jamani, upendo ndio kila kitu. Tunachukiana nini wakati kama mtu anatafuta riski? Mimi karata yangu naoicheza, mtu mwingine hawezi kuicheza, na ya yule mtu mimi pia siwezi kuicheza, maana kila mtu ana karata yake. Kwa nini tusipendane?
Yeah. Unadhani mwaka huu utacheza movie nyingi zaidi ya zile ulizocheza mwaka jana?
Ndio mwaka huu nitacheza movie zaidi ya zile na maeneo tofauti tofauti. Haitakuwa tu hapa nyumbani kwetu.
Tunaenda mjini lini?
Nikienda nitatangaza. Si unajua mimi na kamdomo mdomo. Nitatangaza hivi naenda kupanda basi naingia Bongo.
Kwa sisi wengine inabidi tuje kwa nyuma tuone dada yetu anavyoupiga mwingi.
Yaani hata kama msipokuja, mimi mwenyewe ni kamdomo mdomo sana nitakuwa natangaza.
Mimi naomba nikuchokoze kidogo. Tumekutana mara ya kwanza kabisa kwenye kauli mimi na wewe kwenye scene. Hebu niambie, hivi niendelee au nijiachie zangu tu niendelee kwenye mic?
Wewe inabidi ukojoe ukalale. Baki tu kuko KASACO bwana. Sekta hii hapa haikufai bwana.
Tuachane navyo. Sawa. Neno la mwisho tufunge story.
Bwana, unajua huyu jamaa mara kwanza mimi kukutana naye tulikutana kwenye movie ambayo inaitwa Kauli. Alafu huyu alikuwa mchepuko wangu huyu. Alikula mzigo, kanogewa na show, mwisho wa siku msala ulivyotokea akanibwaga. Kwa wewe sio mtu mzuri mshikaji wangu. Ukila unakula, ukiamua lolote baya zingatia. Si ulikula.
Bwana, inapendeza sana namna hii tumekutana. Pamoja na afya yangu kuwa mbovu, lakini ndio hivyo tumefanya, tumeenjoy. Nilikuwa na my sister Mariam, naitwa Raston. Nyuma ya kamera yupo Sele. Bye bye.
KASACO TV, we make it happen.